Tupo na mmea mmoja hapa huu, nadhani kila mtu anaofahamu kwa jinsi anavyoelewa.
Mm.
Wengine wanauita sana kama mashona nguo, si ndio?
Mm.
Mama, unaofahamu kwa jina gani mmea?
Huu mmea mimi naufahamu mashona nguo, mbarambara, jaza damu.
Jaza damu au mbarambara, si ndio?
Mm.
Mama Chao, unaofahamu kwa jina gani?
Mashona nguo.
Mashona nguo, kazi yake ni nini?
Inatumika kama mboga.
Kama mboga. Mama, unatumia kama nini?
Kama mboga, kama mtu ana upungufu wa damu namchemshia hii.
Inamsaidia kuongeza damu haraka.
Mm. Tena sana.
Sasa mimi nilikuwa nataka niongee kwa jinsi ambavyo naufahamu.
Mm.
Mimi wakati nasoma shuleni, wakati nipo chuo SUA, tulifundishwa kwamba mmea unaitwa Bidens pilosa. Hiyo ni jina la kisayansi.
Mm.
Kwa Kiingereza wanaita kama black jack, si ndio?
Mm.
Lakini ukienda kwa maeneo mengine, kwa mfano Jamaika wao wanaita inaitwa Spanish needle kwa sababu ya hii miba miba yake.
Mm.
Sasa wao hawaiti Bidens pilosa, wao wanaita Bidens alba, ndio jina ambalo wanaitumia. Ni mmea ambao una kazi nyingi sana. Mfano jana kijana wangu hapo Joshua alikuwa ameumia mguu.
Mm.
Nikamwambia Mgunda, nenda katafuta yale majani. Kwa sababu sifa moja ya haya majani ni mazuri sana kwenye kukata damu haraka.
Mm.
Au sio? Tunasema hiyo ni blood clotting.
Mm.
Yaani ukishasaga unapondea ile sehemu ambayo umeumia, damu inakatika haraka, yani kidonda kinakauka haraka, damu haiendelee kutoka. Ndio kazi ya haya majani. Lakini kazi nyingine, kuna wale wenye sukari, hii ni dawa nzuri sana.
Mm.
Kuna mtu anakuwa na shida na UTI.
Mm.
Mtu mwingine anakuwa na shida labda ya mgongoni, uti wa mgongo unamsumbua, basi unakuwa unatumia.
Mm.
Matumizi yake unaweza kufanyaje? Wengine kwenye mboga, lakini kama dawa, haya majani kwanza unaweza kuyakausha.
Mm.
Haya majani unaweza kukausha pia mbegu zake ukazitumia kwenye maji.
Mm.
Kwa mfano hii ni chai mmenipa hapa, si ndio?
Mm.
Hii chai si mmenipa chai ikiwa ya moto.
Mm.
Nilichokifanya mimi nimefanya nini? Nimeweka haya majani. Yaani tunaamini hapa nutrient tutazikuta zote zikiwa ziko vizuri. Yaani maji vuguvugu unaweka zako majani afu unakunywa.
Mm.
Lakini kuna kansa za aina nyingi sana. Sasa huu ni mmea ambao unaweza uka stop cancer isiendelee kugrow, lakini pia kuzuia mambo ya kuongeza damu.
Mm. Mm.
Hii ni best sana kwenye kuongeza damu. Kunakuwa kuna shida sana siku hizi, mimba zinatoka, tunasema hizo ni abortion, si ndio?
Mm.
Sasa huu ni kati ya mmea ambao unasaidia sana wajawazito wakienda kunywa, mimba yake inaendelea kukaa vizuri. Ambaye anafahamu kazi yake nyingine. Sifa hii mbegu, sifa hizi mbegu tunasema zinakuwa zina fibers nyingi, si ndio?
Mm.
Zina fibers nyingi. Kwa fibers kazi yake ndio hizo nyuzi nyuzi.
Mm.
Inasaidia digestion, ndio huwezi kusikia mtu anasema ana bawasiri, si ndio?
Mm.
Hizo ambazo ni hemorrhoid. Kwa hiyo inasaidia hivyo vitu. Lakini zinakuwa na mafuta mengi mwilini mama. Sasa hii hapa inafanya kazi ya kubani hizo bad cholesterol inakuwa hazipo.
Mm.
Ndio kazi ya mmea. Lakini ni mmea ambao unaweza kuota sehemu yoyote ile. Umeona?
Mm.
Sehemu yoyote unaweza kuota. Tunaona kama ni gugu, lakini hizo ni baadhi ya kazi zake. Pressure, kisukari, una maumivu ya kichwa.
Mm.
Hii hapa. Unaweza ukakausha kama ilivyo hivi, afu unatumia kidogo kidogo.
Mm.
Unachemsha maji yako vuguvugu, afu unaweka. Unafunikia baada ya dakika kadhaa. Wengine ndio wanachemsha pamoja na maji, lakini mimi naona kama hiyo sio nzuri kwa sababu nutrients nyingi zinapotea na ubora wa dawa unakuwa sio kama vile mtu aliyeweka kwenye.
Mm.
Kwa mtu mwenye bawasiri, hii anachemsha maji kama kawaida, anaweka hii hapa, anakuwa anakunywa kila siku. Inakusaidia sana.
Mm.
Kansa, lakini vidonda vya tumbo, matumizi ni hayo. Kwa ni mmea ambao una matumizi kuanzia kwenye mizizi, hii stem yake, majani.
Ipo kweli. Sasa.
Unajua kuna mwingine atakwambia unajua si kwa kabila yetu sijui tunaiteje, lakini kuna jamii tofauti.
Mm.
Kwa mfano ukienda kama Mbeya, kuna Wanyakyusa wanaita Matatila.
Mm. Mm.
Lakini Wachaga wengi wanaita nini?
Mbarambara.
Mbarambara.
Mm.
Lakini wengine wanaita Mapeka. Lakini ukienda maeneo ya nani huku mbele, wao wanaitwa mbwembwe. Mbwembwe ni huku milimani.
Mm.
Lakini kuna wanaitwa vimbalala. Sio?
Mm.
Vimbalambala.
Imbarambara ni sawa tu imbara
Vimbalambala sio? Lakini yote ni jina. Lakini ukienda maeneo ya Songea kina Balau, hiyo wanaviita vinyonyori.
Mm. Mm.
Vinyonyori. Umeona?
Mm.
Ukienda Iringa pia utapata majina yake, lakini jina zuri ambalo ni rahisi kwa sema tu mashika nguo, ambayo ndo hiyo unaitumia.
Mm. Mm. Wengi wana hizi mbegu
Kwa hiyo mbegu zake zina kazi nyingi sana. Kuna wengine wanaweza wakishaweka hivi kwenye chai, hii chai yake haiki sukari.
na zinashika kweli nzuri.
Anachokifanya anaweka asali ya kutosha. Kwa inakusaidia.
Lakini ukiacha tu kwa binadamu, sungura anapenda sana ya majani.
Ndio.
Sungura anayapenda, mbuzi pia anapenda sana ya majani.
Hata mbuzi.
Inaongeza damu kwa wingi, sukari unakuwa umeikomesha, UTI. Ndio maana kwa kina baba nitakiwa tutumie. Unaona? Mmea ambao unasaidia kwenye nguvu za kiume na nini, basi moja hapo ni. Alafu ni rahisi, inapatikana. Ndio ukishampa mtoto mdogo hata kinywa chai yake, unakuta mtoto anakojoa mkojo anarusha mpaka kule kama mvua inanyesha. Kwa sababu mishipa yake inafanya kazi. Usicheke dogo. Hizo dawa unaambiwa.
Sicheke.
Unajua sasa, unajua watoto mama tunakuwa tunapambana nao sana. Kwa sababu kuna mmoja anakunywa energy 3 kwa siku. Sasa nakwambia unakunywa energy namna hiyo, unataka ugundue nini?
Hasara na eti. Eti.
Kwa sababu anaweza kusema anapata furaha saa hizi, lakini mwisho wa siku unakuja kuutesa mwili wako. Maana wanasema mwili wako, afya yako unategemeana pia na unachokula, si ndio?
Ndio.
Unachokula kina nafasi kubwa sana ya kukupa afya yako na kubadilisha maisha yako pia, si ndio? Kwa hiyo si kama Kilimo Halisi, huu mwaka tumepanga tutakuwa tunatoa baadhi ya hizi mimea ya asili, tutakuwa tunaeleza manufaa yake. Lakini hapo chini kwenye caption nitaandika vizuri, utaweza kusoma faida zake kwa wingi sana. Kuna mmoja ameniambia wao wanachokifanya hizi wanapika afu wanachanganya na cabbage. Hizi mboga anaweka karanga
Ndio nikataka kumwambia hii mimi nafanya, mimi nachanganyaga na cabbage.
na cabbage pia, sio? Nimemuona huyo mtu yuko Namibia.
Mimi
Kaniambia anachanganya mpaka na cabbage. Nikasema
naweka hii, nakata cabbage, alafu ninakuwa nimekaanga karanga.
Bana wewe.
Na dumbukiza.
Jamani, hizi ni mboga za asili.
Unapata raha fulani wakati unakula.
Kwa hiyo unakuwa umekula mboga lakini wakati huo umekula, nadhani wale wanaouliza maswali kwamba Wahadzabe wako porini kule, mbona hamna madaktari, hamna nini, wanaishije? Kwa kumbe kuna baadhi ya mimea.
Wanakula hivi wanaendelea.
Sasa kitu kingine, ngoja nikupe surprise. Si tumesema mara nyingi tukiumia tunaweka kwenye vidonda. Lakini asilimia kubwa ile dawa ambayo imetumika kutengeneza dawa ya tetanus, karibu 50% vitu vimetoka kwenye haya majani, ndio wamechanganya na vitu vingine ndio tukapata hiyo kitu.
Ni haya majani.
Ndio maana hata mtu ambaye yupo affected na hiyo tetanus una apply pale kwenye kidonda unakuwa uko vizuri. Kwa badala ya kinga ya tetanus, hii hapa pia ni kiboko. Sijasema usiende hospitalini kupata kinga upate, ila hii hapa ni alternative way. Turudi Edeni kama kawaida kama zamani. Lakini kuna mtu anakuta anasumbuliwa na labda mtu ameng'atwa na mbwa. Hii pia inafanya vizuri kwenye kichaa cha mbwa. Kwa hiyo kabla hujaumwa hujafanya nini, ni mmea ambao unatakiwa utumie. Mfano mzuri, hii chai yake mimi si mmeona nimeweka ya majani na nimeyatoa hapa, ndio haya hapa nimeyatoa, lakini chai yake ni vizuri na kunywa. Samahani mteja unanipigia, mimi naongea na simu. Hello? You can cut.